Habari ya watu wangu, leo ninataka kuwapikia hii viazi, tena nataka kuwapikia hii nyamo, na nitukanie na hizi nyanya na nitukanie na hizi kitogoro, hizi zote kachanganyisa pamoja, tutengeneze sakura ingine jeurua yako he mwere inya za kuruta wera ya utuko vizuri, sawa? Haya, ngoja kwanza bila ku waste time niwaonyeshe vile hii maneno itakuwago, si ndio? Haya, sasa si ndio hii. Mimi ngaona kwanza tufanye hivi, tuchukue hii nyamo tuiweke hapo na mwenzake, hizi nyamo siendeleage, si ni kweli? Wakati hizi nyamo zinaendelea, tuchukue viazi, viazi ndio hii tukaweka kwa mafuta moto pia, ndio tutakulia hii nyamo. Woi. Ndio hiyo viazi, ndio hiyo kwa mafuta. Nakwambia hii ni sakura ingine utawahi kuona mara ingine, utapata tu hapa kwa Ugaliman. Na ni sakura nani? Na ni sakura itakupatia minya ya kufanya kitu ya utuko. Woi. Na sasa nilikuwa naona namna hii, tutengeneze sauce. Unaona? Unaona hii nyamo na hii viazi, tuitengeneze sauce ya nyanya, pilipili na kitunguru. Hiyo chakula haki ya Mungu vile itakuwa, we ngoja tu. Ngoja ni katakate kitunguru kidogo kidogo. Hii chakula na ninashindaga nikiwaambia ya kwamba iliyo inakuwa guo ni dawa ya kuhora milimo yote ya mwili, ndio mwili ikakuwa kwa mzuri na ikakuwa no hinya. Ndio hiyo sasa. Hai. Hilo, alafu anachukua nyanya na katakata kidogo kidogo, sisi nataka kuweka hapa ndani achemuke, akuwe kama huji, ndiye atakulia. Isi. Isi mavitu na isi. Sasa mimi nataka ile kitu nitaomba wewe hero, patia mimi masikio, usiende. Niliwaambia mimi sinanga uwivu na niliwaambia lishe ni dawa, na kila wakati nitakuwa napatia namna ya kutengeneza lishe mbali mbali kwa minajili ya wewe kukuwa na mwili mzuri ezo. Kwani what are friends for? Marafiki ni kazi yao ni ya nini? Niko saidiana. Mimi nakusaidia pande ingine, wewe nasaidia mimi pande ingine. Sawa? Haya, ngoja sasa nikueleze. Ngoja. Naona nimekatakata nyanya vidonge vidogo vidogo. Sasa papa, hizi vile sasa tumeshaweka hizi ndugu yangu. Ukakatakata kidogo kidogo. Si umeona? Tukaweka kwa sufuria. Halafu tutaziwachilia zikae hapo kabisa. Tuipatie kwanza kitu inaitwa chumvi kidogo. Tuipatie pilipili kidogo. Tandasa, funika kabisa. Sasa hii siangigi, unaiona? Hii geuza kitaratibu, geuza tu, hata na mkono, hapana ogopa. Ogopa Mungu peke yake, sawa? Hana ogopa kitu kingine ambaye sio Mungu. Sasa hiyo hona hona ndugu yangu. Iye. Wacha ife ife. Haka kingine tukageuze. Hii ni viazi ambayo imechemshwa.
Sasa tunaigeuza kwa mafuta moto, sawa? Na haya Mungu, oi. Tazama mulo ndugu yangu, tazama. Hai, nikiwaambia mimi ni chief chef, kwa nini mnasemaga ni kama mnaona ni jokes? Tazama mwenye macho mbili, tazama, angalia, angalia tena. Hai, na hapa sosi inaendelea, sawa. Sasa hii ni curry powder. Hii tutaweka kwa kila kitu kidogo kidogo, kwa roasted potato itupatie ladha. Tutaweka kwa samaki. Hiyo samaki yetu pia nataka chumvi. Tugeuze ingine baada tu kugeuza hilo, apate mafuta pande ingine. Tuipatie pia curry powder kidogo. Tugeuze ingine side ingine, na tuipatie pia curry powder kidogo, na pengine chumvi kidogo, ingine kwa viazi. Basi. Kama mnasikiaga kwa Kisungu kitu inaitwa roasted potato, ndio hii, sio kitu ingine, ni hii tu. Patie hii kidogo, tufungue hii, tupatie yote. Sasa ni kuponda ponda mpaka kakue uchi. Ngoja, tumebakisha dakika 5. Ile chakula itatoka hapa, nataka kupakua na utasituka, maana ni kitu hajawahi kuona tangu uzaliwe wewe mwenyewe. Hii ni sosi ya kukulia hii, yani ni nyanya. Unaona sasa vile kanakaa. Imagine hii taweka kando kwa side plate na kulia hivi. Ai. Wacha tuipatie muda kidogo tena, kaive ive basi.
Angalia tu sasa. Basi. Nataka sasa twende mezani kule waone. Asante.